When in Machakos we have become the poster child for criminal conduct and corruption.
More than 367 households in Odiria, Amoni and Kororuma villages in Amukura West Ward, Teso South Sub-County in Busia County are counting heavy losses after devastating floods swept through their homes and farms following days of intense downpour over the weekend. The floods were triggered after River Malaba and River Malakisi burst their banks, submerging crops, destroying property and displacing hundreds of residents and also affecting domestic animals. Addressing the media, Amukura West MCA Dr. Boniface Erute called on both the county and national governments to ensure, intervene and provide humanitarian assistance to the affected families. Erute warned that the situation could deteriorate further, with residents now facing the threat of disease outbreaks due to contaminated water and poor sanitation conditions.
That is handling the issue of emergencies to step in with immediate effect. Nataka kuona hiyo usaidizi watu ya Mukura West wanapata, hata hapa ward jirani ya Teso Central, Malaba Central, yeah, pia wanaathirika pale ya Kiriamas na Kiriamasit. So I think it's a high time. I want to again to emphasize that I hope tomorrow wataweza kufika hapa na kutathmini ile hatari iko na kupatiana support ambayo itakuja kusaidia hawa watu.
Kwa zaidi nasimama hapa nikiomba serikali ya Kenya pamoja na kaunti tutusaidie. Tuko kwa shida, tuko kwa shida kubwa sana. Hatuna sahi kitu ya kukula, chakula yote imebebwa, zile vitu zetu zilikuwa tunafuka zote, zote zimebebwa na maji, kila kitu. Sahi tukiwa hapa sisi wanaume peke yetu ndio tumebaki kwa hii area, wanawake wote wametukimbiza, tumebaki sisi peke yetu wanaume. So tunaomba serikali ya kaunti atusaidie.
Mahindi imeharibika, muhogo pale imeharibika, nyumba imeenda. Naona nasimama hapa, hii ni miwa yangu imeharibika. So naomba serikali kuu na serikali ya kaunti utusaidie kwa hii janga yenye tuko nayo.
Rising insecurity in Malindi town, Kilifi.